He, kuna ubuyu wa sintofahamu hapa. Bwana Majizo, mkurugenzi wa EFM, ambaye kweli redio yake inafanya vizuri sana na ni mtu ambaye anaendana na ushindani wa media zilizopo sasa hivi, kwa sababu media yake kiujumla kiukweli ni media ambayo inapambana na inasupport sana vijana, inasupport mziki wetu. Majizo bwana ni mkurugenzi ambaye anaonekana kabisa ana upendo na wasanii, ni mkurugenzi ambaye anapambana kwenye mambo yake na kuhakikisha kwamba media yake inakuwa siku hadi siku. EFM bwana, ukizungumzia EFM ni media kubwa sana na ni media ambayo inafanya vizuri sana nchini Tanzania. Bwana Majizo kupitia mtandao wake wa Instagram ametupostia caption ambayo imetuacha mdomo wazi na kutufanya kwamba tubaki tunashangaa kwamba kuna kitu gani ambacho kinachoendelea. Binafsi Majizo kupitia mtandao wake wa Instagram ameweka picha akiwa na Babu Tale na kuandika maneno haya ambayo maneno yanatufanya sisi tubaki tunashangaa kwa sababu Babu Tale ni mmoja kati ya mameneja wa Diamond Platnumz, na ukiangalia Babu Tale ni mmoja wa wahusika wakubwa sana wa media Wasafi FM na Wasafi Media kiujumla. Bwana, kupitia picha hiyo na caption hiyo, sisi kama Digital Magazine tunabakia mdomo wazi kwa kuona kwamba why ameposti picha ya pamoja na caption ameandika kama hivi: kabla bwana J Sound hajafanikiwa kutugawa vijana, sema sisi watoto wa kitaa tunatoboaga tu, hata ufanye nini, maisha tuliopitia ni zaidi ya vita. Haya mambo yako ni kama unatukomaza zaidi tu na kusalimia tu. Akamtagi Babu Tale akaandika wazima wote huko na emoji za kucheka sana. Binafsi caption hii inatuchanganya na kuona kwamba kuna kitu gani ambacho kinachoendelea. Huyu J Sound ni nani na huyu J Sound aliwafanyia nini? Yaani kuna maswali mengi hapa katikati. Kwa nini J Sound aandikwe hapo na kwa nini wacheke? Umeona? Haikuishia hapo. Meneja Babu Tale naye hakupoa, kaja chini kumjibu Majizo, ameandika Baba G, kwani mimi na huyo J Sound tuna biashara gani? Akaweka emoji za kucheka. Mimi na huyu Uswahili wangu navutiwa na media zote zinazopiga nyimbo za Wasafi na hazikumbuki kama zilitoa zuio. Akaweka emoji za kucheka tena. Haya kaka, sisi huku kusini mashariki wazima wa afya, njoo upige dude pande za Ngerengere Baba G. Then akamtagi Majizo. Aliyekuwa waziri wa utalii Hamis Kigwangala naye kaja chini kaacha komenti yake hapo na kuandika hivi: great spirit my people. Then akamtagi Babu Tale, akamtagi Majizo. Ebane, tumeamua kukusogezea wewe kama mdau wa Digital Magazine kwa mtazamo wako hapo, nahisi kwamba ni nani anazungumziwa au ni upande upi unazungumziwa. Binafsi mimi nimeshindwa kuelewa kwamba ni wanazungumzia kitu gani na wanazungumzia upande upi. Wewe kama shabiki yetu na wewe kama mdau ambaye unaweza kuwa na uelewa zaidi kuliko sisi ambacho tunachokielewa, unaweza kutuachia comment yako hapo chini na kutuambia kwamba ni kipi ulichokielewa kupitia caption hizo. Ebane, sisi kama Digital Magazine tumeamua kukusogezea habari hizi za motomoto na ubuyu huu wa motomoto. Usisahau kusubscribe Digital Magazine kwa update zaidi. Shine.